Mtazamaji, tukitoka Tana River sasa tuelekee upande wa Elgeyo Marakwet ambapo Wakenya ama Uasin Gishu kunradhi, ambapo Wakenya wengi hutegemea maafisa wa polisi kuhakikishia usalama wao ili waweze kutekeleza majukumu yao katika mazingira yanayostahili bila wasiwasi. Hata hivyo, dhana hiyo inakinzana na taswira ambayo inashuhudiwa wanayokumbana nayo kila unapozuru baadhi ya vituo vya polisi katika kaunti ya Uasin Gishu. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anatupa taswira halisi ya vituo vya polisi baadhi vilivyo katika kaunti hiyo.
Kituo cha polisi cha Cheptiret kwenye barabara kuu ya Eldoret kuelekea Burnt Forest. Hali ya kituo hiki ni ya kutamausha. Licha ya kuwa kituo hiki kimekuwepo kwa muda mrefu, mzozo wa umiliki wa ardhi baina ya Wizara ya Usalama wa Ndani na chama kimoja cha ushirika umezuia ujenzi wa majengo ya kisasa.
There are areas where we are having challenges of land not belonging to the Ministry of Interior, and in other areas where we have got land that belongs to the service, but the structures are yet to be constructed.
Hali siyo tofauti katika stesheni ya Huruma viungani mwa mji wa Eldoret. Licha ya kuwa wenyeji wanakisifu kituo hiki kwa juhudi zake za kukabiliana na visa vya uhalifu katika mitaa ya Huruma na Shauri, polisi wa hapa wanaishi kama maskwota.
Hii shamba ni ya Wahindi wengine ambao wanajulikana kama Tara Singh Dokra ambao ni marehemu, lakini kuna watoto wao. Karibu tumalize, ndio hata sisi tukapatia hawa askari wetu court order ambao tuko naye waondoke hapa.
Majengo yake haifurahishi. Hata mkiangalia huku mabati tumeshikilia tu na mawe juu. Upepo ikikuja itaenda na police station yetu.
Licha ya kuwa maafisa wa polisi wamepewa jukumu kubwa la kulinda wananchi, maafisa hawa wanahudumu katika mazingira kutamausha, huku baadhi ya stesheni zikikosa ardhi ya kujenga makao ya kudumu. Uchunguzi wa NTV na Daily Nation ulibaini kuwa vituo vingine 6 zaidi vinakumbana na changamoto sawia. Hata hivyo, Gitonga anasema serikali inajikakamua kutoa suluhu.
But in Moiben and Tarakwa police station, we have got modern police station that has been constructed by the Inspector General with funds from the national government.
Wataalam katika masuala ya usalama wanasema mazingira duni ya kazi huenda yakaathiri utendakazi wa maafisa hawa.
Hawa ni watu kama sisi raia, hawa ni watu ambao wako na familia. Je, serikali yetu tukufu anafanya nini?
Gabriel Kudaka, NTV.